Ya, tunaendelea na makala yetu nzuri kabisa Ijue Freemason, na makala hii inaelezea mwanzo mpaka mwisho na kuweza kuichambua Freemason. Hivyo tunatakiwa tuitambue Freemason ni nini na wametoka wapi, na katika makala yetu ya kwanza kabisa tuliweza kuona kwamba Freemason wapo toka enzi za mwaka 1717 na chimbuko lao hasa ni katika dini ya Kristo katika dhehebu la Roman Catholic. Huku ndiko walipokuwepo hawa Freemason. Basi wakawa wanafanya mambo yao pale, tuliweza kuona walitimuliwa, lakini sasa wapo duniani kote, na naomba tuendelee basi kujifunza zaidi na zaidi ili tuweze kuwajua watu hawa ni kitu gani ambacho wanachokihitaji hasa hapa duniani. Nilisema Freemason ni mojawapo ya mashirika makubwa sana yenye pesa duniani. Wametawala makampuni ya kutengeneza vifaa muhimu kwa binadamu kama vile simu, kompyuta na hata vifaa vya ujenzi kama kijiko, pima maji na kadhalika. Vitu vingi vinavyohusiana na ujenzi, basi makampuni mengi ni ya kwao. Basi wapo watu ambao waliuliza kama simu ni za Freemason, kwa hiyo tuziache turudi enzi ya kutafutana kwa miguu. Ukweli kwamba vipo vitu ambavyo ni lazima utumie na vingine ukitumia unamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa havina faida yoyote kwako. Mfano, uvae t-shirt zenye mafuvu au maandishi yoyote yanayomtukuza shetani, au ufanye ishara yoyote ambayo inamtukuza shetani. Hapo utakuwa umemkosea sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa macho ya kawaida tu unachokifanya unaona hakistahili kwa Mungu. Kwa hivyo unapokuwa unakifanya, unapokuwa unakitenda, basi unakuwa moja kwa moja umeweza kukufuru na kumuuzi Mwenyezi Mungu. Ndani ya simu hizo ndiyo store ya video za ngono maarufu kama X. Basi video hizi za ngono zinapatikana ndani ya simu. Kuitumia simu yako ili uhamasishe watu wamgeukie Mungu, unaona ni kazi sana. X ndiyo ibada yako. Kwa hiyo hivyo watu ambao mmejiunga na magrupu ya X, basi mjue mnamkera sana Mwenyezi Mungu, na kama unapenda kutizama X basi ujue unamkera Mwenyezi Mungu, na tunakuomba uweze kuacha haraka sana, kwani unamtukuza shetani bila we mwenyewe kujijua. Nikisema harufi X ina nguvu kubwa na ilianza kutawala vijana. Sasa hivi wazee wenye ndoa zao. Juzi nimekaa zangu studio kupoteza muda, ghafla akaja mzee mzima tu na heshima zake, akatoa hela ambayo inatokana kabisa kumnunulia mtoto wake juzuu au kitabu cha tenzi za rohoni. Akaomba arushiwe video za XX kwenye simu yake. Alafu sasa mtu huyo ana ndoa yake. Hiyo ni kazi na nguvu alionayo herufi X. Lakini pia siku hizi watu wanaitukuza sana herufi X. Unakuta mtu anataka kukuandikia sasa, anaandika sasa, badala ya kuandika sasa ya SASA anaandika XAXA. Tangu lini X ikawa ni S? Basi hivyo hata ukitazama nyimbo hii mpya ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Kanyaga, basi pia alama ya X kaitumia sana. Unajua watu hawa wanapokuwa wanafanya mambo yao wanajaribu sana kucheza na akili za watu, na kikubwa ambacho amekifanya kwenye hii X, kuna kipande ambacho ameimba kwamba mawifi kanyaga, hata ma X kanyaga. Sasa X pale akaonyesha ishara ya X, lakini sio X hiyo ambayo unayoifahamu wewe.
Hapana, yeye ana X yake mwenyewe ambayo kaifahamu, lakini wewe unashangilia, unafurahia fresh, unaruka sawa, lakini yeye sio X hiyo unaifahamu wewe. Yeye ana X yake ambayo kamaanisha. Kila herufi hapo inajitegemea na ina nguvu yake. Mfano mzuri ni maswala ya nyota. Wengi tunaamini kuwa kuna binadamu mwenye nyota ya punda, huyo yeye ni mizigo mpaka kufa, na wengine wana nyota simba, huyo yeye madaraka na kuheshimiwa katika jamii. Uongo mtupu. Hayo ni mambo yanayotawaliwa na Freemason, ndiyo maana yakaitwa nyota kama vile unavyosikia Mungu jua. Na nikukumbushe tena mpenzi mtazamaji kwenye swala la X pia, hata katika nyimbo hiyo hiyo ya Diamond kuna kipande anaposema kwamba wajue, anasema wajue namba hizi ni chafu, tizama vidole vyake jinsi anavyoviweka. Basi ni ishara kabisa ya X, anabana vidole hivi, ni muundo wa X, alafu anasema tizama, anasema waambie namba hizi ni chafu. Kwa hiyo X ni herufi ya shetani, anapenda sana kuitumia hii kufanyia mambo yake. Mungu alimuumba kila binadamu na riziki yake. Ukiamini mambo ya nyota ni rahisi sana kuingia Freemason. Jaribu siku moja kuangalia jinsi mahesabu ya nyota yanavyopigwa. Lazima namba 666 hutaikosa ndani yake. Yupo mtu aliniambia tuelekeze namba 66 kwa ufasaha zaidi ili aelewe. Ufafanuzi wa namba hiyo nimeeleza sana zaidi na zaidi, ila sio mbaya nikirudia ili twende sawa. Wengi wanasema namba 666 ni jina la mtu. Sikatai, ni kweli, lakini huyo mtu ni nani? Huyo ndiye Lucifer mwenye namba hiyo. Ni jumla ya miungu 36 wa Kibabeli ndio unapata namba hiyo 666. Kila mungu alikuwa na jina lake, mfano mungu jua na kadhalika. Lakini pia mfano mzuri ni lile sanamu lililovaa kichwa cha jua huku likiwa limenyoosha mkono wa kushoto juu. Sanamu hili lipo Marekani katika nahisi ni mji wa California, sina uhakika, ila nadhani mnalijua. Lipo katika jengo moja kubwa sana, limechorwa sanamu. Kichwani ana kazungushiwa duara la jua na miale, alafu kashika kitu kama mwenge hivi. Ndo hilo linalozungumziwa hapa. Basi alama ile pia unaweza ukaipata kwenye makanisa ya Roman, ambapo utakuta Bikira Maria akazungushiwa duara la jua, afu pembeni kuna miale, au utakuta picha ya Yesu imezungushiwa ina miale, au utakuta wanaiweka kwenye upande wa moyo, unakuta miale ile imezungushiwa kichwani. Basi zote hizo ni Freemason. Kwa hiyo usishangae kuona hivyo katika kanisa la Roma, kwani ndio chibuko lao. Basi sanamu lile ambalo liko pale Marekani, lile ni ukumbusho wa miungu ya Kibabeli au Freemason. Sasa hebu tuangalie ilipatikanaje namba 666. Hii ilikuwa ni jumla, hii ilikuwa jumla sasa ya hao miungu 36. Tunaanza 1 jumlisha 2 jumlisha 3 jumlisha 4 jumlisha 5 jumlisha 6 jumlisha 7 8 9 10. Ukizijumlisha hizi zote namba mpaka 36, basi utapata 666. Sasa hiyo ndiyo jumla ya miungu 36 wa Kibabeli. Jinsi ilivyokuwa ikijumlishwa kidesign tofauti na sisi wa Afrika tunavyopiga mahesabu yetu.
Ndiyo maana hata kwenye mambo ya saa wapo tofauti kuhesabu, sio kama sisi wa Afrika. Sasa hawa waliitwa miungu, na kawaida tunajua Mungu ni mmoja. Ilikuwaje wao wakajiita Mungu? Je, kwa nini Jay-Z ajiite Mungu? Mambo ndio kama hao kuwa, mambo ndio kama hayo. Sala ya miungu wote walikuwa ni vibaraka wa shetani waliokuwa wakienda kinyume na matakwa ya Mungu. Ndiyo maana namba hiyo ikaitwa mpinga Kristo au Dajjal. Huyu Dajjal anafahamika kama Masihi Dajjal ambaye ndiyo mpinga Kristo mkubwa. Na mpenzi mtazamaji, huyu Masihi Dajjal I say ni mtu mmoja hatari sana. Masihi Dajjal ni mtu mmoja hatari sana. Na Masihi Dajjal, naomba ni wape storia yake kidogo, alafu tunaendelea kuwachambua Freemason. Masihi Dajjal ndiye sababu ya Yesu Kristo kurudi, kwa sababu Masihi Dajjal atakaporudi atafikia kwenye kabila ambalo Yesu mwanzo alikuwa akilipigania. Basi sababu ya Yesu kurudi ni kuja kuwapigania wale watu ambao alikuwa akiwapigania mwanzo. Sasa katika kabila lile kuna watu ambao ni wapinga Kristo, na watu hao ndio watakao kuja kumpokea Masihi Dajjal. Sasa huyu Masihi Dajjal ndiye ambaye kama umeshawahi kusikia story wakisema kwamba kuna mtu atakuwa anakikukuta na kuuliza mimi ni Mungu, ukisema hapana anakukata kichwa, alafu huku bado kichwa kinaongea, na kisha maliza anakurudishia tena uhai wako, atakuuliza mimi ni Mungu sio Mungu. Ukisema we ni Mungu, basi ukikubali anakupiga chapa ya 666, na ukikataa basi ana uwezo wa kumfufua hata mama yako, mtu yoyote, yani chochote kile unachokihitaji basi anakufanyia papo hapo na kinatokea. Basi shida tu ni kwamba ukubali kwa yeye ni Mungu, ila ukikataa basi ndio hivyo, unakuwa katika upande wa Yesu. Basi hivyo Yesu atakuja kwa ajili ya kupigana na mtu huyu ambaye akifahamika kama Masihi Dajjali. Na Masihi Dajjali ana wafuasi wake ambao wapo tayari duniani na wanafanya kazi yake. Sasa watu hawa ni kabila fulani ambalo kabila hili, je, utalitambuaje? Kabila hili utaweza kulitambua hivi kwa kuwaona viongozi wao. Viongozi wa kabila hili ndiyo ambao wewe unaweza ukawatambua kuwa kumbe kabila hili ndiyo shetani mkuu Masihi Dajjal atakuja kufikia, na tayari wana wafuasi wake wakubwa mno. Hivyo atakapokuja atakuta tayari ana wafuasi, basi wale wachache waliobaki ndio atakuwa anapita na okota okota. Na Masihi Dajjal au hilo kabila ambalo yeye atalifikia na tayari wameshampokelea, wa ambao watakao kuwa wamempokea, viongozi wao utawatambua vipi? Viongozi wao utawatambua kwa kuweza kuwaona wakiwa wamevaa kofia yenye mfano wa ganda la chungwa, yani inamaanisha ile chungwa ulikate katikati alafu ulitoe ganda lake. Sasa kofia ile ambayo limekaa mfumo kama wa ganda la chungwa, basi ukimwona mtu kavaa hivyo ujue huyo ndiye agent wa Masihi Dajjal, au ambaye atakaye kuwa anampokea Masihi Dajjal, ambaye kiti chake kinaandaliwa na msanii Jay-Z, ambaye yeye ndo anaandaa kiti chake huyo Masihi Dajjal. Sasa viongozi hao wanaovaa kofia zenye mfano wa chungwa ni nani? Basi si wengine ni mapapa. Kofia anayovaa papa Ndiyo yenye mfano wa chungwa. Najua utashangaa sana, lakini ukweli ndio huo kwamba mapapa ndio wapinga Kristo wa kwanza, wapinga Kristo wakubwa, mapapa. Mapapa, kila papa anayekuja huwa anakuja na lake. Huyu wa sasa akabadilisha Biblia, akaleta Biblia mpya. Yaani kitu ambacho nachoshindwa kuelewa ni why? Kwa nini yani hujiongezi akili yako, huichanganui akili yako? Kitabu cha Mungu sio kitabu cha kuchezewa. Basi hawa mapapa ndio watu ambao ndio viongozi wa hayo makabila na wana wafuasi wake. Je, wafuasi wake ni kina nani? Ni sisi hapa ambao tunaowafuata wao mapapa, ndio wafuasi wa shetani tayari, yani tushakuwa wafuasi wa shetani. Kwa hiyo utatokaje? Ni kuto kufuata mapapa au dini yao ya hao mapapa. Hiyo ni story tu fupi ya Masihi Dajjal. Sasa naomba tuendelee kuendelea kuwachambua hawa Freemason. Basi kwa kuwa namba hiyo imetawala kwenye kila kitu, lakini Mungu Baba kipenzi cha wengi anasema katika maandiko yake kuwa hata mkipewa vitu vya sumu havitawadhuru nyinyi. Kina nani ambao watadhurika? Ni wale waliozishika sheria zake na kufuata njia yake thabiti. Basi watu hao hawatodhurika na chochote kile utakachokitumia. Ingawaje tunatumia vitu kama simu, kompyuta na kadhalika, lakini Mungu yeye atatuongoza kuvitumia katika njia ya haki. Baada ya kueleza hayo, ni wakatishe tamaa wanaotaka kujiunga Freemason kwa maelezo yafuatayo. Freemason wanajiungaje? Kifupi, Freemason hawaendi watu hohe hahe. Lazima uwe na macho fulani kwenye jamii kama kipaji, elimu, mvuto fulani kwenye jamii. Kinyume na hivyo, uwe na ndugu yako aliye karibu nao kwa cheo. Sasa, yupo mtu aliyeuliza, mimi naweza kuungwa Freemason bila kujua? Ili uniite Freemason ni lazima ukawe fomu ya, uwe na fomu yao, hapo wewe utaitwa ni Freemason. Sasa fomu hiyo haina mlolongo mwingi wa kujaza. Jina lako kamili, la baba yako mwishoni na maoni yako. Nafasi nyingine sio lazima sana kuzijaza. Kwani ukijaza fomu hiyo ndo unaitwa Masonic member? Fomu ile ndio inathibitisha kwamba kwa akili zako ukiwa timamu kabisa umemkana Mwenyezi Mungu aliyekupachika kwenye tumbo la mama yako na kumwabudu kiumbe mnafiki kwa binadamu. Kwa hiyo ingawaje chapa 66 tatawala dunia, lakini wapo ambao watashawishi Mwenyezi Mungu kuwasikiliza kwa kuwa hakuna waliojiandikisha kumkana. Vile vile Freemason washaleta mafuta ambayo wanadai ni ya upako, lakini sivyo. Mafuta hayo yanatokana na watoto wadogo wanaotolewa kafara, kisha wanatengeneza mafuta hayo kwa kuyanuia maneno, ndipo watumishi wanajiita wa Mungu hutumia ili kwa kivutio cha waumini kanisani kwake. Haya sasa, nyinyi ambao mnaenda kununua mafuta, imekula kwenu. Haya na mengine mengi, tukutane tena wakati ujao kwa ufafanuzi zaidi. Hivyo basi niseme tu tutaendelea kuwachambua watu hawa ili tujue, tusije tukawa tunaangamia kila siku bila wenyewe kujitambua. Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye.